Viongozi wote kutoka mkoa wa Western, sisi tulikuwa tunapeana maneno mawili matatu, mwende mukae chini kama viongozi, mukalishe ndugu yetu chini, anaitwa Peter Salasya, na kama ni wazee na kama ni wamama na ni kama mandugu zetu, mumwambie maneno mawili matatu, kwa maana tumeona hana hata heshima. Na pia kuna viongozi wengine kutoka Western wanaongea bunge la mwananchi huko Jacaranda pamoja na Jeevanjee, wanaweza leta uhasama katika nchi yetu. Kitu ya kwanza, ile kitu mtaambia Peter Salasya, ajenge nyumba nyumbani. Kitu ingine ya pili, mumtafutie mwanamke akuwe mke wake, awachane mambo ya kupita kwa vilabu kwenda kukula viteli, kwenda kukula chakula chafu. Hiyo ndio maneno matatu peke yake. Mi naapili kwa watu wa Western Province, nyinyi ni mandugu zetu, hatungeona mandugu zetu wengine wakiendelea kuumia, wakiendelea kulia. Alafu Peter Salasya, wewe tunapeana onyo kwako. Tumekuona hivi majuzi unaanza kulia, unaanza kutuambia eti ati Wajaluo wamekupiga, Wajaluo wamekupiga. Maeriri mata coming from Roland. Kwa hivyo tunasikianga uchungu wakati unaongea Mjaluo, wakati unaongea ati Wajaluo wamenipiga, Wajaluo wamekupiga, Wajaluo wamekupiga, ni kwa sababu hauna heshima. Enda ujengewe nyumba nyumbani, enda uoe mke, ukuwe na watoto, ndio ukuwe na adabu na ndio ukuwe na heshima. Nyinyi tumewaona mnataka kuleta maafa katika nchi yetu, mnataka kuleta vita katika nchi yetu kwa yale maneno mnatoa katika kinywa chenu. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sisi kama Wakenya tunaapili kwa watu wa DCI, watu wa serikali. Kuna mandugu wengine wanatoa maoni machafu, wanaweza leta maafa katika nchi yetu. Mmoja wao ni huyo anaitwa Peter Salasya, na kuna wajumbe wengine kutoka Jacaranda wanaongea mambo machafu, wanaongea mambo mbaya. Kuna wengine Jeevanjee Garden. Kwa hivyo tunaapili watu wa DCI, watu wa DCI tunasema namna hii sisi kama Wakenya, watu waangaliwe na wachukuliwe hatua, kwa maana mtu huwezi enda kuongea maneno machafu, ukipatikana na vijana wanakunyorosa, alafu unaanza kusema ati Wajaluo, ati Wajaluo. Hiyo ni mbaya, hiyo ni ile kitu tunaita incitement. Kwa hivyo inafaa sasa hivi wangekuwa wamechukuliwa hatua. Huyu kijana anaitwa Peter Salasya tumeona hana heshima, na tunajua tunashangaa watu wa Mumias East mnachagua mtu kama huyu muovu namna gani namna yako na mambo ya ukabila na anaongea vibaya kama sisi tunamuona. Kwa hivyo inafaa DCI, watu wa DCI wa serikali, watu wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Sisi nchi yetu tunataka amani. Angalia DRC Congo, DRC Congo mahali vita iko, angalia vile wamama wanatembea 7 days, hakuna kitu chochote wanakula kwa barabara. Kwa hivyo mnataka nchi yetu, mnataka nchi yetu ikuwe namna hiyo, hatutakubali kwa sababu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iko. Kwa hivyo tunaapili sisi kama Wakenya, Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto, tuma watu wa DCI, Peter Salasya afungiwe ndani pamoja na viongozi wengine wale wako Jacaranda na pamoja na Jeevanjee, wawekwe ndani, wawekwe pingu, kwa sababu hatutaki uhasama, kwa sababu hatutaki uhasama katika nchi yetu. Nchi yetu sisi tunapenda amani, hata kama hatukuli chochote kwa nyumba, hata kama hatukuli mboga, hata kama hatukunywi maji, sisi tukae kwa amani. Na nimewapea mfano, muangalie DRC Congo, vile watu wanatembea mwezi mzima, mama anatembea na watoto kwa mgongo na mabrangeti pamoja na mama mattress. Hiyo ndio mnataka nchi yetu. Ndio maana tunaapili kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, watu wachukuliwe hatua, wawekwe ndani. Peter Salasya wewe, Peter Salasya wewe, pamoja na wale wajumbe wa Jacaranda na wale wengine wa Jeevanjee, mkuwe na heshima. Sisi hatutaki mtumbukize nchi yetu kwa maafa. Sisi tunapenda amani, hata kama tunakula sukuma, Wacha tukule sukuma kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini nchi yetu ikae kwa amani.